Welcome back to the broadcast. Now, grief and anger swept through Kabiyet area of Nandi County following reports of the mysterious death of prominent businessman Sammy Kipkosgei, aged 47. His death has raised questions among residents who have now decided to take to the streets to protest the situation and demand justice. Many say the death is not ordinary and signals a rise in crime. Elvis Kosgei reports.
Hundreds of residents of Kabiyet took to the streets early Sunday, carrying placards demanding justice. They said they are no longer willing to remain silent while people's lives continue to be endangered due to a breakdown in security.
Kwa hivyo tunaomba serikali waingilie kati, watusaidie.
Kwa huyu Sammy alipelekwa na akauawa bila sisi kujua. Tunaomba serikali tusaidie uchunguzi.
According to family reports, Kipkosgei was reported missing from his home several days ago. Concern deepened when his body was discovered in a maize farm in Mosoriot area, far from his residence.
Nataka kusihi serikali na nataka kushukuru ambao pale wameshika usukani kuhakikisha kwamba haki ya Sammy inapatikana. Kwanza kabisa DCI ambao wanaendelea na uchunguzi kuchunguza kuhakikisha kwamba nini ilifanyika. Kwanza Sammy apotee kwa place ambayo anafanyia kazi mpaka apatikane pale Mosoriot.
Tumepoteza ndugu yetu Sammy kwa njia isiyo halali. Tulipata yeye Kamosoriot kama imekatwa, kichwa yake iko kando na mkono iko kando na imekaa wiki moja.
The protesters temporarily blocked the main road in the area, causing long traffic jams before proceeding to Kabiyet police station. Their aim was to present their grievances to security officers. The residents are now asking the Director of Criminal Investigation, DCI, to launch a thorough investigation and establish who was behind the killing.
Ni mambo ya huzuni sana, na tunataka tuulize serikali wafanye kazi kuhakikisha kwamba wale ambao walifanya yale mambo waweze kushikwa na kushtakiwa na justice iweze kupatikana kwa familia ya Sammy na wakazi wa Kabiyet.
The residents are lamenting that the incidents of insecurity have been on the rise in the area. Elvis Kosgei, KTN, Nandi County.